Na mtazamaji, leo kwenye makala yetu maalum ya mwanamke ngangari tunamwangazia mwanamke mmoja kutoka eneo la Kawangware, mwanamke ambaye anajihusisha pakubwa na kazi ya kuwalea watoto waliotelekezwa katika jamii ikiwemo kupitia madhila ya ubakaji. Elvis Kosgei alikumbana na mwanamke huyo na kutuandalia makala yafuatayo.
Tunapokutana na mwanamke huyu katika mtaa wa Kawangware, mwanamke aliyehifadhi mengi moyoni mwake.
Na wengine ambao wamekuwa house girl, na wengine ambao wameozwa wakiwa wachanga. So tunawaokoa, tunakaa na wao, tunafuatilia kesi zao. Hiyo ndio shughuli huwa ninafanya hapa.
Mary Njeri anajihusisha pakubwa na kazi ya wachache, kazi ambayo inahitaji moyo na uvumilivu mkubwa, kazi ya kuwalea watoto walionajisiwa, kulawitiwa na kupitia mateso yasiyoandikika.
Ladies and gentlemen, in front of you is Mary Faye Children's Center, which was started to rescue girls who have been sexually abused. These babies in front are as a result of that sexually abuse.
Nilitaka kujua ni kipi haswa kilichomsukuma na kumchochea kugeuza nyumba yake hii iwe sehemu maksusi ya kuwalea na kuwatunza watoto hawa waliofanyiwa unyama na walimwengu.
Juu nilikuwa nimeajiriwa in a private school, so nika volunteer kwa children's department. Kwa volunteer nikaona there is a gap.
Mathalan, kisa cha mtoto huyu ambaye nitampa jina Taabu. Taabu anadai kunajisiwa na mjomba wake kwa mpigo.
Hii mjamzito ilisababishwa na mjomba wangu juu hata ilikuwa ngumu kuambia bibi yake. Alikuwa na bibi na watoto wawili, but ilikuwa ngumu. Alikuwa anasema ukimwambia utajipata uko maiti.
Kinaya kikuu ni kuwa mjomba wake huyo yuko huru. Njeri anadai kisa hiki ni tone tu la maji kwenye bahari, kwani amezingirwa na watoto waliokosa kujaliwa majaliwa.
I became a wife, a mother at a tender age. Oh, poor me, a Kenyan girl.
Visa ambavyo vinamfanya kuishi kwa amri ya Mungu, kwani maadui humwandama kila kunapokucha.
Alikuwa anarudi mchana kama bibi yake hayuko, na ananishika saa hiyo yenye amerudi before bibi yake akuje nyumbani.
Wengine wanasema umeiba mtoto juu wanataka kesi ifanye nini, ipotelele. So hiyo ni moja. Kuna ingine ya pili, hawa watoto hawana security ya kutosha wakienda shule, juu saa zingine yule mwenye alinajisi huyu mtoto amepewa board, ako nje.
Licha ya hayo, Njeri amewapa watoto hawa sababu za kutabasamu, mighairi ya kuwa na makazi mbadala. Amewafunza ususi, kudensi na hata ukulima. Huenda utu umewatoka binadamu ukawaingia hayawani. Dhulma za aina hizi kiamboni ni ile ya kuwatoa moyo, lakini kwa kuwa mnyonge ana haki, swala la nani anapaswa kuwajibika limegeuka kuwa fumbo lisilokuwa na ufumbuzi. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.